Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wapenzi wa radio na TV Ihsan, tunapenda kuchukua fursa hii kuwatangulizia tena kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, ikiwa leo tutaendelea kutoa kipindi kipya ambacho ndani ya mpango wa kipindi hiki kutakuwa na kwanza somo la kwanza kusherehesha kitabu ambacho tutakitaja, halafu baadaye ndio tutakuja kuwa na kipindi cha kuulizana maswali na majawabu yake.
طيب. طيب.
Kwa hiyo kwa utangulizi huu tujue kwamba leo tumeshaingia katika mwezi pili wa mwezi Ramadhani.
طيب.
Na kariri kusema kwamba tarehe ya Kiislamu tofauti na tarehe ya kimiladi, kwamba tarehe inaanza magharibi.
صحيح.
Kwa hiyo leo magharibi tumeingia mwezi pili tukiwa tumeshakamilisha mfungo wa Ramadhani wa tarehe 1. Insha Allahu Taala tutakuwa tunaendelea na program zetu hizi mpaka hapo Mwenyezi Mungu atapohitimisha vipindi vyetu katika kheri wa baraka.
طيب.
Kwa hiyo leo ndugu zangu katika imani tutakuwa na kijitabu ambacho twataraji kitatuchukua huu muda wa mwezi wa Ramadhani. Nacho ni kitabu kwa jina kinaitwa Sharhu Nawaqidhil Islam. Sharhu Nawaqidhil Islam, sherehe ya vitanguzi vya Uislamu.
طيب.
Sherehe ya vitanguzi vya Uislamu. Hiki kitabu cha sherehe kimeandikwa na mtu ambaye amesherehesha kitabu ambacho asli yake kimeandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab.
طيب.
Historia fupi ya huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Tamimi, huyu amezaliwa mwaka 1125, 1115 Hijiria.
طيب.
طيب.
Ama kwa mwaka huu wa kimiladi amezaliwa mwaka 1704 miladia.
صحيح.
Kwa hiyo ukiangalia tangu amezaliwa yeye mpaka leo tayari ishapita miaka 374. Historia huyu bwana ni kwamba amezaliwa katika mji mmoja mdogo ambao unaitwa Uyaina, ambao hivi sasa ndio takriban ni mji wa Riyadh, mji wa Riyadh Saudi Arabia hivi sasa.
طيب.
Ni kwamba huyu bwana alizaliwa katika koo ya Sheikh Abdul Wahhab. Baba yake alikuwa mwanachuoni.
طيب.
Kwa hiyo alhamdulillah alianza kupata elimu ya dini kupitia kwa baba yake, na alipokuwa mkubwa alhamdulillah, kama ilivyo agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watoke, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah.
أيوة. فهو في سبيل.
Kwa hiyo katoka.
طيب.
Kwa hiyo ametoka ameenda miji mitakatifu ya Makka, Madina, amekutana na wanachuoni wa kule akachota elimu.
أوكي.
Akaondoka akaenda Basra, Iraki, akachota elimu, unaona.
أيوة.
Halafu akarudi tena Riyadh.
صحيح.
Katika vitabu alivyosoma ni vitabu vya tauhid ambavyo vimeandikwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wanachuoni wa madhehebu ya Kihambali, kwa sababu yeye asli yake alikuwa ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa wa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal.
طيب. طيب.
Kwa hiyo vitabu vya fiqh vingi alivyosoma vilikuwa vya madrasa ya Sheikh Ahmad ibn Hanbal.
طيب.
Unaona, Ahmad ibn Hanbal katika wanachuoni wakubwa wanne maimamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa.
صحيح.
Sasa bahati nzuri au mbaya ni kwamba huyu bwana amezaliwa kipindi kigumu sana kwa maisha ya watu wa kule, kwa upande zote.
أيوة.
Hali za uchumi Saudi Arabia zilikuwa dhaifu, kwa sababu watu walikuwa wakitegemea vilimo vya mitende katika majangwa.
صحيح.
Unaona, hapakuwa na rutuba, hakukuwa na mavumbuzi ya madini kama ilivyo hivi sasa.
صحيح.
Kwa hiyo walikuwa wakiishi kwenye mahema hema na majumba ya matope.
طيب.
Bahati mpaka leo kuna kumbukumbu za mji wa Riyadh ni tope tope tulizojengwa na nguzo zilizotumika kama mitende.
أوكي.
Unaona na magorofa sasa mengine yanajengwa, tumeona hayo, na zimejengwa kwa staili za kiutaalamu.
طيب. صحيح. Ndio.
Utakuta siku za joto kali kabisa ukiingia ndani kama vile umeingia kwenye friji.
الله أكبر.
Kwa hiyo wameishi katika hali ngumu ya kimaisha, lakini pia waliishi katika hali ngumu ya maisha ya kidini, kwa sababu yale mafunzo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yameharibiwa kwa kiasi kikubwa sana.
صحيح. Ndio.
Watu waliacha tauhidi wakaingia kwenye mambo ya ushirikina.
صحيح.
Kwa hiyo aina zote za ushirikina kubwa na ndogo zilikuwa zinafanywa na watu wake.
Tayib.
Unaona, hilo ni tatizo lilikuwa kubwa sana. Tayari watu walikuwa wakifuata mila badala ya Uislamu, wakifuata kanuni za kibedui badala ya Uislamu.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alibariki elimu yake na juhudi yake, akaanza kuwalingania watu. Kitu cha kwanza ilikuwa tauhid, ili watu ambayo ndio kazi ya manabii, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudu Allah wajtanibu taghut, kazi za manabii hiyo.
Tayib. Sahihi. Sahihi.
Tumetuma kila mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa umati wake waelimishe watu maana ya tauhid, wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, wanajiepushe na taghut.
Sahihi. Sahihi.
Unaona, kwa hiyo hii kazi alifanya
Aywa.
na haikuwa jambo jepesi kama yale aliyomfika Bwana Mtume kupata upinzani Makka, na yeye akaanza kupata upinzani pale, kwa sababu watu wamezoea mahala kama mambo, wamezoea ushirikina, kuuondoa si jambo rahisi.
Tayib. Mambo ushirikina. Sahihi.
Kwa hiyo alipata kila aina ya madhila, kutukana na kuandikiwa na vitabu, huyu ni sheitan. Bali mpaka leo baadhi ya watu madhehebu mashia wanatumia hilo jina kwamba huyu ni sheitani, amekuja katika ardhi ya Najdi kuja kuharibu dini ya Mwenyezi Mungu, na amekuja na dini inaitwa Wahabi.
Inna lillahi.
Kwa nini wananasibisha na jina la baba yake Muhammad Abdul Wahhab, wanaita Wahabi, wakati Wahabi ni moja ya majina ya Mwenyezi Mungu? Almuhimu, mimi sitaki kurefusha sana, ni kwamba tutazungumzia kazi alizozifanya.
Ndio. Sahihi.
Kafanya dawa, kalingania kwa kauli na matendo, imekwenda katika namna aliyofanya ushirikina, alivunja mizimu, makaburi, kata mahirizi, manini, mambo yote.
Tayib. Tayib. Sahihi.
Ikapelekea alhamdulillah, akashirikiana na mtawala wakati ule anaitwa Muhammad, ni mfalme wakati ule Muhammad bin Saud, wakashirikiana wakapambana na washirikina na kuitoharisha ardhi ya Al Jazeera kwa wakati huo, ndio baadaye ikaitwa jina la Saudi Arabia.
Tayib. Sahihi. Tayib.
Lakini ushirikina ulikuweko mpaka Makka, Madina, watu wamerudi katika. Sasa hapa tunazungumzia kazi alizofanya. Ameandika vitabu vingi.
Tayib.
Kitabu chake kikubwa ambacho kimeleta mapinduzi makubwa sana katika ulimwengu ni Kitabu Tauhid.
Sahihi.
Kitabu At-Tauhid. Na katika kitabu kingine sasa ambacho hiki tunakisomesha leo ndio hiki Nawaqidhul Islam, vitanguzi vya Uislamu.
Ndio. Okay.
Sasa hapa tutajaribu kukisoma na kukisherehesha mpaka pale ambapo tutafikia kilele inshallah cha mwezi mtukufu Ramadhani.
Aywa. Tayib.
Aliyekiandika kitabu ni Ustadh Silmani Suaibi. Lakini huyu sasa hakuwa mwanachuoni mkubwa, lakini kilirejewa na kupitiwa na mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wakubwa Saudi Arabia, anaitwa Nasir bin Abdul Karim Al-Aqli, mwandishi wa vitabu vingi.
Ndio. Ndio. Okay. Tayib.
Kwa hiyo anafahamika huyu bwana.
Sahihi.
Sasa katika utangulizi wa kitabu Sheikh
Tayib.
anasema i'lam anna nawaqidul islam 10, jua kwamba vitanguzi katika Uislamu ni 10.
Tayib. Aywa.
Unaona eh? Sasa hapa tuelezee, anafafanua nini maana nawaqidhi.
Aywa.
Nawaqidhi anasema ni jamu ya naqidha. Nawaqidhi ni jamu ya naqidha. Nawaqidhi, vitanguzi, ni wingi wa neno kitanguzi, Kiswahili chake kitanguzi.
Sahihi. Aywa.
Wanaqdhu huwa ifsadu ma abrama min aqdin au ahdin au bina'in.
Sahihi.
Asema naqdhi ni kuharibu kile ambacho kimefikiwa katika hali ya kwamba kilifanywa ni mkataba. Sasa nakdhu ni kuvunja ule mkataba, kwa ufupi ndio maana yake hiyo.
Tayib.
Unaona eh? Au kulivunja jengo au nini, naqdhi. Naqdhi kulivunja jengo, mkataba au nini. Halafu sasa kisheria sasa anasema nawaqidhi hiya al-umuri allati idha fa'alaha al-muslim fasada tauhiduhu wan-naqdhu.
Tayib. Tayib.
Kisheria ni yale mambo ambayo akiyafanya Muislamu basi atakuwa ameharibu kumpwekesha kwake Mwenyezi Mungu au tauhidi yake.
Tayib.
Unaona, wantakadha, itakuwa imetanguka, Uislamu wake umetanguka.
Tayib.
Kwa lugha nyingine atakuwa ni kitendo ambacho akikifanya huyo mtu basi akufuru, kwa lugha nyepesi.
Sahihi. Anatoka kwenye Uislamu.
Unaona, anatoka kwenye Uislamu.
Tayib.
Halafu swala la kwamba vitanguzi ametaja ni 10.
Sahihi.
Mshereheshaji anasema an-nawaqidh hiya akthar min dhalika bikathir, vitanguzi katika Uislamu ni vingi kuliko hivi 10 alivyotaja shekhe.
Tayib. Sahihi.
Unaona, wakad awsalaha ba'dhu ahli alilm, baadhi ya wanachuoni wamechukua idadi, wamefikia kuona kwamba vitanguzi vya Uislamu viko karibu 400 na sio 10. Unaona, hapa anatupa tanbihi kwamba shekhe kaandika 10 lakini viko vingi.
Sahihi.
Lakini kwa nini kaandika 10? Anasema walakin al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab khassa hadhihi al-ashara liiddati asbabin, lakini Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kavitaja hivi special kwa sababu.
Aywa. Aywa. Aywa.
Sababu ya kwanza anasema likathrati wuquiha wa intishariha. Sababu ya kwanza kwa kuwa vyatokea sana katika hali za Waislamu.
Aywa.
Matendo ya Waislamu, mambo haya 10 huwa wanayafanya sana.
Tayeb.
Jambo la pili likathrati wuquiha, jambo la kwanza ijma'ul ulama kweli alaiha biljumla, kwamba wanachuoni juu ya hivi vitanguzi wamekubaliana wote kwa ujumla hivi 10.
Katika hivi 10. Tayeb.
Vingine wanakhtilafiana lakini hivi 10 hakuna anayepinga.
Sahihi. Tayeb.
Sema kweli hiki ni kitanguzi cha Uislamu.
Cha Uislamu. Sahihi.
Unaona eh?
Tayeb.
Tatu, lianna mu'dhamu nawaqidh al-islam tarja ila hadhihi an-nawaqidh fahiya usulun mutafarri' minha mu'dhamu an-nawaqidh, kwani hivi vitanguzi vya Uislamu vingi vinarejea katika hivi ambavyo ndio vya msingi hivi 10.
Tayeb. Sahihi.
Kwa hiyo itakuwa kama hivi vimefanya ni matawi ya hivi 10.
Matawi.
Ndio sasa sababu kwa nini shekhe kataja 10, kufupisha mazungumzo.
Sahihi.
Angetaja vyote 400 lakini akaona hivi ndio mama, tuvitaje hivi.
Vinavyozalisha hivyo vingine.
Unaona?
Tayeb.
Haya, kuna masala anayezungumza, hal nawaqidh alislami mutaallika bil'itiqadi au bil'amali? Je, vitanguzi vya Uislamu vinahusiana na itikadi tu au pamoja na matendo?
Aywa.
Ni yale masala unayoamini wewe moyoni au na matendo? Unaona eh?
Tayeb.
Anasema Sheikh, jawabu nawaqidhul islami la takhruju an arba'atin umuri, vitanguzi wa Uislamu havitoki katika mambo manne.
Aywa. Okay.
Mambo yafuatayo. Asema kwanza kuna nawaqidhu i'tiqadiyya, vitanguzi vya Uislamu vya itikadi, yale unayoitakidi moyoni. Ukiwa nayo itikadi hizo naomba wewe tena umekufuru. Mambo gani haya? Wa hiya allati mata ma taqadaha almuslim kafara, ni zile ambazo mtu mara pale ya Muislamu akiwa na itikadi hiyo basi amekufuru.
Tayeb.
Walau lam yakun ma'aha qawlun au amalun, hata kama ikiwa hakuzungumza kwa kauli au hakulitenda, ni moyoni tu anaamini jambo fulani, basi hilo jambo fulani naambua basi kwa hili uliloliamini wewe ni kafiri.
Tayeb. Tayeb.
Ka an ya'taqida anna Allah sharikan fil mulki, kama vile kuitakidi kwamba Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala anamshiriki katika kumiliki, kwamba hii dunia Mungu aimiliki na kuna mwingine anamiliki.
Ana mwenzake. Okay.
Ukiwa na itikadi hata kama ukusema, mbwa wewe tena umekufuru.
Usemi. Allah.
Au alkhalqu au at-tadbiri, au ana mwenziwe katika kuumba au katika kuendesha.
Tayeb.
Tuliona katika kipindi watu wanaitakidi kwamba sheitani naye pia, tuliona katika kipindi kilichopita wanaitakidi sheitani naye pia anaumba, anafanyaje na vitu kama hivyo.
Sahihi. Sahihi, sahihi.
Unaona eh?
Tayeb.
Au wengine wanaamini na Yesu anaumba.
Sahihi.
Unaona, ukishaitakidi hivyo hata kama ukutamka, wanasema wewe tayari umekufuru.
Hujatamka. Tayeb.
Au ya'taqidu jawazu tahakumi bighairi ma anzala Allah, akawa anaitakidi kwamba inafaa, ni halali kabisa kwenda kuhukumiana kwa sheria isiyokuwa ya Allah subhanahu, moyoni kwamba haina neno, ni safi sasa, si sheria tu hii, haina.
Tayeb. Aywa. Aywa.
Ukijenga itikadi hata usiposema ujue wewe tena umekufuru.
Umetoa.
Haya, kuna nawaqidhun amaliya, vitanguzi vya matendo sasa, vya kimatendo.
Tayeb.
Wa hiya allati mata ma fa'alaha almuslim kafara, ni vile vitendo ambavyo pindipo Muislamu akifanya amekufuru, kama vile duna nadhari ila itikadi, bila kuangalia itikadi yake anaitakidi vipi.
Aywa. Okay.
Yeye mujarradi wa kulifanya lile jambo, hatuangalii yeye anaitakidi vipi.
Aywa.
Je, aliyofanya ndio itikadi yake?
Sahihi. Tunaangalia tendo alilotenda.
Yale matendo aliyofanya yanahesabiwa ni kufuru, kaingia. Ka an yasjuda li sanamin, kama kusujudia sanamu.
Tayib.
Kasujudi, twamuona yule Nasoro, Mungu amepusha mbali, alisujudia
Amin.
Amin.
jisanamu pale. Hapo shekhe utamke shahada.
Ndio.
Unaona
Itakuwa nimetoka.
Sahihi.
tayari umekufuru. Haya, halafu jingine, au yadusu almashaf biqadamihi, au kukanyaga msahafu kwa Kwa mguu wake, hambwa tayari ukakufuru, kisha kufuru.
Kwa mguu wake. Sahihi.
Tayib.
Hata sema mimi sijui nilikuwa sitakidi, nilikuwa naitakidi, wewe umekufuru. Hapa hatuzungumzi hukumu afanywa nini mtu huyu, hapa si mahala pake, tutakuja kuzungumza.
Nasema alikuwa anafanya utani pia. Aiwa. Sahihi.
Lakini hiki kitendo tayari ni kama vile wewe kuwa ulikuwa na udhu ukatokwa na upepo, umetanguka udhu,
Sahihi.
Kabisa.
kwani ulikuwa na khiari? Si umekutoka tu, kwamba tayari wewe huna udhu.
Ndio.
Katia udhu.
Sasa ndio haya matendo ukiyafanya tu hesabiwa wewe huna, umetoka katika Uislamu.
Umetoka. Tayib.
Haya, kuna nawaqidhun amaliya, vitanguzi vya kaulia, vitanguzi vya kauli.
Tayib.
Sasa kuna maneno wewe ukiyasema, hiya allati mata ma faalaha almuslim kafara, ni yale mambo ambayo ni yale mambo ambayo hiya allati mata ma talaffadha biha almuslim kafara, ni yale maneno ambayo pindipo muislamu akiyatamka basi ambayo amekufuru.
Sahihi. Tayib.
Unaona hii sasa ndio inaitwa kaulia hii.
Tayib.
Haya, duna nadhari ila al-i'tiqadi, bila kuangalia je imeitakidi vipi.
Tayib.
Yeye mujarrad kasema tu kwamba tayari wewe umeshakufuru.
Tayari.
Unaona hapa twasema jamani, kuna mtu kakufuru na kumuita kafiri, vitu viwili tofauti hivi, nataka maelezo.
Sahihi. Aiwa.
Sitozungumza kitendo chake na kauli yake imemtoa. Je, ni kafiri si kafiri, ni somo jingine.
Sahihi.
Sahihi.
Unaona kafanya kitendo cha ukafiri.
Tutaona mbeleni. Tayib.
Kwa nini? Kwa kugusia kidogo kwamba mtu aweza kafanya kitendo cha kafiri lakini haitwi kafiri.
Sahihi.
Kafanya kitendo cha kafiri lakini sasa kuna hatari kikamtoa kwenye Uislamu.
Uislamu.
Naam.
Sahihi.
Haya, ka an yasubba Allah ta'ala, an yasubba Allah ta'ala, kama vile anamtukana Mwenyezi Mungu, matusi kama vile wanadamu wanavyotukanana.
Tayib.
Unaona Au yasubba nabii sallallahu alaihi wasallam, au yasubbu nabii sallallahu, au kumtukana mtume sallallahu alaihi wasallam, au yasubbu alquran, au yasubbu din, au anaitukana Qur'ani au anaitukana dini.
Sahihi.
Bahati mbaya haya mambo, yani ukiangalia hata Waislamu wanafanya kuitukana Qur'ani, kutukana dini.
Wanayo sana.
Dini gani hii? Muislamu anatamka hivyo, alafu tuacheka naye tunaye hivi, unaona akifa twamzika makaburi ya Waislamu, unaona haya anafanya. Halafu kuna nyingine sasa, vitanguzi vingine cha nne, nawaqidhu shakia, vitanguzi vinasababishwa na kuwa na mashaka na jambo.
Tayib.
Jambo atakiwa uwe nalo kwa yakini, wewe washukushuku na mashaka nalo, hadhana
Una shaka nayo.
Kwamba hapa
naona hapa hivi kweli hii pepo ipo hii,
Twaenda tu hiyo basi.
subhanallah.
hivi kweli huu moto upo, naona kaa twadanganywa hivi.
Haya.
Wa hiya allati mata ma shakka almuslim fi shay'in minha kafara,
Waendeende waswali.
Aiwa.
ni vile vitu ambavyo Muislamu pindipo akifanyia mashaka ambao akakufuru.
Tayib.
Tayib.
Ka an yashuka fi tahrimi zina, kama akawa na mashaka kwamba eti hii zinaa imeharamishwa, mimi naona kama ni halali, kwani si twafanya yale yale tu ambayo yamefanywa tukiwa na ndoa.
Ndio.
Sasa ni jina tu hili, lakini rasi zile zile, mashaka hayo, unaona
Sahihi. Aiwa.
Ndio.
haya. Au alkhamra, mimi naona hiki kinywaji tu kijirefresh, yani kweli ni haramu ya hata sidhani, unaona haya.
Tayib.
Au yashuku fi wujubi siyami, au ana mashaka juu ya wajibu wa saumu ya Ramadhani.
Allah.
Mimi naona si lazima bwana, si lazima kabisa. Haya, au yashuku anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khatama al-anbiya, au anashaka kwamba huyu Muhammad kweli ni wa mwisho. Kwani kitu gani kimewatoa makadiani katika Uislamu?
Ni hapo.
Kwamba hawaamini Muhammad ni wa mwisho. Unaona, ndio maana wanachuoni dunia nzima Ahlus Sunna wamesema hili ni pote limejinasibisha na Uislamu lakini makafiri.
Tayib. Lakini uko nje. Sahihi.
Kwa nini kusema kwamba kuna nabii mwingine baada ya Muhammad?
Ndio.
Ndio huyo Ahmad Ghulam Mirza.
Sahihi. Aiwa.
Haya, sasa ndio ameanza kuelezea kitanguzi cha mwanzo ambacho tutakisoma hiki, tutatosheka, tutaendelea pole pole.
Tayib. Tayib.
Anasema an-naqidul awwal, kitanguzi cha mwanzo alichokitaja shekhe, ashirku fi ibadati llahi ta'ala, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada yake Allah Ta'ala litukuka. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi za mwenye kumshirikisha, na Mwenyezi Mungu humsamehe yule ambaye anayemtaka, anayefanya chini ya matendo haya ushirikina kwa anayemtaka. Kwa hiyo hii shirki Inamtoa mtu katika Uislamu kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu akusamehe.
Uislamu. Sahihi. Tayib.
Ukifa nao ushirikina, wewe ni katika watu wa motoni, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia hii ilikuwa Sura An-Nisa aya 48, na hii aya pili, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar. Hakika Mwenyezi Mungu anasema yule ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu basi ameharamishiwa kwake yeye kuingia peponi na makazi yake motoni motoni.
Tayib.
Wa mali dhalimina min ansari, hana Mwenyezi Mungu hana wasaidizi, ama dhalimu hawana watu wa kuwasaidia kabisa, wataingia motoni, wataingia motoni milele.
Sahihi.
Suratul Maida hiyo aya 72.
Tayib.
Wa minhu adh-dhabh li ghairi llah kaman yadhbaha liljinni au lilqabri, na vile vile inaingia katika shirki kuchinja kwa ajili ya siku Allah, kama yule anayechinja kwa ajili ya jini au kwa ajili ya kaburi. Wako watu wanaambua na majini, kachinje hivi, katafute mbuzi mwekundu, katafute jogoo jeusi, katafute hivi.
Tayib.
Sasa wewe ukitekeleza matakwa ya jini, wewe hukuchinja kwa ajili ya Allah, na Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mungu. Wewe umechinja kwa ajili ya jini au shetani.
Tayib.
Unaona, hiyo inaingia. Taibu akafafanua shekhe nini maana ya shirki kwa lugha, halafu vile vile katika istilahi ya kisheria anasema lughatan maakhudhun min ash-shariki wa huwa an yakuna ash-shay baina ithnaini la yatafarrad bihi ahaduhuma anil akhar.
Tayib. Tayib.
Asema hili shirki limetokana na neno ushirika. Unaona, nalo nini?
Tayib.
Ni kuwa kitu kimoja kinashirikishwa na watu wawili na hukibandui kwa mtu mmoja, vinakuwa vya wawili wawili hivi, vinamilikiwa na wawili, vyafanyiwa ibada kwa na wawili wawili.
Tayib. Okay.
Unaona hiyo ndo maana ya kilugha.
Tayib.
Wa vile vile anasema wa yumkin an naqula, na vile vile tunaweza kusema huwa musawatu ghairi llahi billahi fima huwa min khasaisi llah, ni kusawazisha asiyekuwa Allah na Mwenyezi Mungu mwenyewe Allah kwa yale yanayomhusu Allah tu.
Tayib. Tayib.
Lakini wewe sasa jambo linamhusu Allah ukamshirikisha na kiumbe mwingine.
Kwamba naye ana nafasi katika hilo.
Kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tutakiwa tumuelekeze dua.
Sahihi.
Sasa wewe badala pamoja na Allah muelekeza na mwanadamu mwingine, maiti aliyokuwa kaburini, jini, shetani, wanadamu waliokufa makaburini, wote unaona wewe wataweza kukusaidia. Hii ndio imekuja maana yake.
Tayib.
Halafu vile vile maana ya kiistilahi, an yaj'ala lillahi nidda fi rububiyya, ni kumjalia pamoja na Mwenyezi Mungu kiungu kingine katika ubwana wake, katika ibada yake, au katika majina na sifa zake.
Aiyo. Tayib. Tayib. Sahihi.
Ukamfanya anamshirika naye anaweza kashirikiana na wengine katika kuabudiwa. Unaona, hiyo ndio shirki ya kiistilahi.
Tayib.
Halafu vile vile kama vile kuitakidi, anasema kan ya'taqida anna lillahi sharikan fil mulki au al-khalqi au tadbiri, kama vile kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu anamshirika katika kuumba, katika kumiliki, katika kuendesha, kwamba kuna mwingine anaendesha.
Tayib.
Wakad yakunu shirki fil uluhiyya, vile vile shirki inakuja kwenye ibada, ka an yatakida anna ghaira Allah yastahiqu shay'an min al-ibada, kama vile kuitakidi mwingine asiyekuwa Allah anaweza akastahiki kupewa ibada au kufanyiwa ibada, au yusraf shay'an min al-ibada li ghairi ibada li ghairi, au kupelekwa chochote katika ibada kupelekwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Tayib. Allah. Tayib.
Kan an yaj'ala lillahi mutamathila fi shay'in min al-asma'i was-sifati, au kwa vile kama vile kumjalia kiumbe kuwa ni sawa katika majina ya Mwenyezi Mungu na sifa zake. Unaona eh?
Tayib.
Haya, vile vile kan yakula li fulanin sami'un kasami'illah, kama vile kusema kwamba mtu kuna kiumbe anasikia kama anavyosikia Mwenyezi Mungu, au kumsifia Allah jalla wa ala bi shay'in min sifati khalqihi, kama vile kumsifia kiumbe kuwa na baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ka an yakula lillahi yadun mithlu yadi fulani, kama vile kusema fulani, unaona kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono kama mkono wa fulani.
Tayib. Aya.
Unaona, kama mkono wa fulani.
Fulani.
Hii nayo pia ni shirki.
Tayib.
Halafu kuna kingine wanakiita ashirku al-asghar, shirki ndogo. Wanachuoni wamegawa shirki ziko za aina mbili, kuna shirki kubwa na ndogo.
Tayib.
Sasa shirki ndogo wanasema huwa kullu qawlin au amalin bilqalbi au aljawarihi ja'ala al'abdu fihi niddan lillahi wa lam tasilu hadhihi an-nadiyya ila ikhraji sahibuha min al-milla. Asema ni wewe kutamka baadhi ya maneno au kufanya baadhi ya matendo ya moyo au ya kiwiliwili, unaona, ukamjalia Allah subhanahu wa ta'ala au kumjalia mja ndani yake kuwa ni mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hajapelekea huu ushirika huu kumfanya kwamba yeye awe ametoka kwenye Uislamu.
Tayib. Tayib. Tayib.
Kuna baadhi ya mambo yanahesabiwa ni shirki ndogo. Kwa mfano anasema inaweza ikawa kwenye kauli zako ulizofanya, matendo yako uliyofanya. Wanachuoni wametaja kutokana na nususi, ukifanya hivi hii shirki ndogo sio kubwa, fanya hivi, yametajwa sasa. Unaona Mithlu alhalfu bighairi llah, kama kuapa kwa asiyekuwa Allah ni shirki lakini ndogo.
Tayib.
Unaona, kwa baba vile na hapa kwa mama vile, unaona ili naambua ni shirki ndogo kwa mujibu wa nasi zilizokuja.
Mama yangu. Sahihi. Tayib. Tayib.
Halafu anasema atashriku baina Allah wa baina ahadi min khalqihi biistimali harfu alwau nisbatun lini'ama lighairi llah, kutumia unamshukuru Allah halafu katumia herufi na kwa kiumbe, kwamba unamshukuru kwa neema yake.
Tayib.
Lau kama si neema ya Mwenyezi Mungu kunijalia gari, kupata gari na fulani, wanasema hii ni shirki ndogo. Lau kama si Mwenyezi Mungu na dereva tungekufa.
Subhanallah.
Unaona?
Nimeweka sawa.
Au wengine waanzisha wewe, lau kama si dereva kidogo tungekufa. Hiyo ndio shirki sasa mbaya zaidi. Lakini ukiweza kumechi baina ya Allah katika kukuokoa na kiumbe, afadhali unasema useme kwamba lau kama si Allah kisha dereva.
Yeah. Tayib.
Lakini sema nao saa umeunganisha uwezo sawa.
Umekuwa sawa
Hili linahesabiwa ni shirki, lakini shirki ndogo, na yeye atayafanya sana wallahi.
sana katika maneno yetu.
Watu wengi katika lafzi za shirki maskini hawakulelewa, wanasema unaona maneno mengi, na hapa vile da mtume simame, akipata janga ya mtume kama ni shirki kubwa watoto wametoka kwenye Uislamu.
Sahihi. Kabisa.
Maana haya mambo wamekuwa yamelelewa katika ndimi, unaona kidogo mtume asimame, unaona vitu kama hivi.
Sahihi. Eh. Tayib.
Haya, kuna al-af'ali mithlu labsi tamaimi, katika hizo pia ni matendo, mfano kuvaa mahirizi.
Aywa.
Amesema Allah Ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa na chochote.
Tayib.
Unaona, wajhu dalala anna Allah Ta'ala bayana wa wadaha annahu la yaghfiru shirka, yaghfiru ma dunahu min adh-dhunubi wal ma'asi liibadihi almuslimin, fadalla ala anna ash-shirka mukhrij min millati alislam wala yudkhilu sahibuhu tahta rahma.
Tayib.
Kwa hiyo kuna matendo madogo ya maasi ambayo hampelekei mtu kwamba hasamehewi madhambi, anasema haya ndio yanahesabiwa kwamba ni shirki ndogo hizo.
Tayib. Sahihi.
Unaona? Na baada ya hapo shekhe akaja kuhitimisha mazungumzo haya nakidhi ya mwanzo, asema kutokana na hadithi ya Ibn Mas'ud, anasema man mata wa huwa yad'u min duni llahi nidda dakhala an-nar, yule ambaye anakufa katika hali ya kwamba ana tabia ya kumuomba badala ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anaona ni ada na ndio vizuri kumuomba asiyekuwa Allah dua, basi huyu ataingia motoni.
Tayib.
Haya vile vile mfano wa shirki pia ni dhabhu li ghairi llah. Wa khassa Sheikh ibadihi adhabhi likathrati alintishari, asema Sheikh ametaja hii hasa kwa sababu zama zake hii ibada ilikuwa kubwa, kuchinja kwa ajili ya majini, mashetani na nini, ilikuwa ni ndio maana akataja hii.
Tayib.
Unaona? Alafu sasa akasema kuna watu wanaochinja an yadhbaha li ghairi llahi taqarruban, yani wanachinja kwa ajili kwa jina lisilokuwa Allah au kwa ajili ya asiyekuwa Allah, kwa ajili ya kujikurubisha, ima kutafuta kwa huyo ambaye anamchinjia, ima anahisi kwamba huyo anayemchinjia atajalbi manfaa, atampa manfaa au atamuondolea madhara.
Kwa Allah. Tayib. Sahihi.
Watu wanakwenda chinja kwenye makaburi ya masharifu kwa kuamini kwamba wataridhika, kwa hiyo watawaondolea shida au watawapa manufaa fulani.
Tayib. Sahihi. Sahihi.
Halafu kaman yadhbaha liljinni, au kama yule anayechinja kwa ajili ya jini, likai yatakhallas min sharrihim, ili apate kujikinga na shari yao, au likai yusaiduhu, Bifaki sihrin, au wapate kumsaidia hawa majini, wapate kumuondolea uchawi, au ghairi dhalika, au kufanya mambo mengine, au lilqabri, au kwenda kuchinja kwenye kaburi, unaona, au yadhbaha li sahibi alqabri, kuchinja kwa mwenye kaburi aliyezikwa kaburini, liajli an yashfa'a lahu, ili apate kumuombea huko kaburini.
Tayib. Aywa.
Sharifu, nimekuja, wewe ndio karibu na Mola, kwa hiyo nipelekee dua zangu hizi, mimi ni mnyonge, mimi maasi, wewe mtu mwema, wewe hivi, unaona, yuko kaburini amuombea maskini, yeye ataka kuombewa, wewe unakwenda kupeleka maombi.
Sharifu yuko kaburini hapo.
Kwa hiyo kwa haya inshallah tutakuwa tumekamilisha nakidhi ya kwanza insha Allah taala. Tutaendelea katika kipindi kijacho kuangalia nakidhi ya pili. Wabillahi tawfiq.